Virusi hatari vya korona vimezua taharuki duniani kwa siku za hivi karibuni, huku idadi ya watu waliofariki dunia nchini China kutokana na ugonjwa huo imefikia zaidi ya watu 1,100. Maafisa afya jimbo la Hubei nchini China wametangaza leo Jumatano kuwa katika kipindi cha masaa 24 yaliyopita zaidi ya watu 2,000 wameambukizwa virusi hivyo na kwamba zaidi ya watu 90 wamepoteza maisha hapo jana. Habari zaidi zinasema kuwa idadi ya watu walioambukizwa virusi hivyo hatarishi imeongezeka na kufikia watu zaidi ya 45,000. Kutokana na hali hiyo, kuna video iliyosambazwa mtandaoni ikiwaonyesha wanafunzi raia wa Tanzania walioko jimbo la Hubei nchini China wakiomba kurejeshwa nchini. Katika video hiyo, wanafunzi hao walionekana wakiwa wamevalia maski maalum, wakiwa na mabango yaliyoonyesha kuomba serikali warudishe nyumbani. Dr. Lyatamila Mtakwa, raia wa Tanzania ambaye ni mhadhiri wa chuo kikuu cha South Central University for Nationality nchini China katika jimbo la Hubei, yeye na familia yake ni miongoni mwa Watanzania waliozuiwa kutoka nje ya nyumba zao kutokana na tishio la virusi vya korona jijini Wuhan. Anaeleza hali ilivyo.
Naitwa Dr. Lyatamila Ndiali Mtakwa. Ni mhadhiri katika chuo kikuu cha South Central for Nationality. Nafundisha department ya Business Management na kama Mtanzania wa kwanza katika jimbo la Hubei, jiji la Wuhan, na Mwafrika wa kwanza. Hali halisi ya Wuhan, bado tuko kwenye lockdown. Watu haturuhusiwi kutoka, kutembea au kuwa katika mikusanyiko ya watu. Na hata kama ukitokea unatoka kwenda kutembea au kununua mahitaji, ni lazima uvae mask. Hali ambayo watu ambao tulikuwa hatujazoea, ambayo inatia watu hofu na wasiwasi. Lakini tunashukuru serikali yetu ya Tanzania kupitia ubalozi wetu wanaendelea kutuelimisha, na hata juzi tulikuwa na kikao na mheshimiwa balozi kupitia social media ya WeChat, ambapo wawakilishi wa vyuo walieleza shida zao na matatizo yao, na balozi kuahidi kwamba atazishughulikia. Pamoja na mimi nikaeleza shida zangu na matatizo yangu, ambayo pia nimepewa ofisa ambaye anaishughulikia mimi. Na kwa upande wa wanafunzi, na imani International Office pia wapo karibu nao kwa kuwasaidia na kuwahudumia vitu mahitaji muhimu, na pale kama kuna shida muhimu na haraka kusaidiwa. Na kwa upande wangu mimi kama mfanyakazi, chuo changu kupitia Human Resource Management wako ndio wananiangalia mimi na kunisaidia pale ninapokuwa na shida. Kwa kweli hali bado sio nzuri. Tunaomba mtuendelee kutuombea na tunasema asante.
Tunakukaribisha kwenye familia yetu ya Daily News Digital. Kama bado hujasubscribe, fanya hivyo. Usisahau kucomment na kushare video zetu ili ziwafikie watu wengine wengi. Naitwa Tagato James Tagato.